Niambie mrembo. Mrembo mzuri kama wewe unastahili kuwa mke wangu.
Yaani mimi nakwambia, ngoja nikwambie kitu kimoja.
Na ukiwa na mimi utapata vitu vingi sana ambavyo ni vizuri.
Yaani mrembo mzuri kama wewe
Yaani utaenjoy.
Mrembo kama wewe itakiwa Yaani unatembea
Mimi ni mtu ambaye nina pesa nyingi sana kama unavyoniona hivi.
Unatembea inabidi mrembo kama wewe
Na nitahakikisha wewe nitakuandalia zawadi nzuri ambazo na imani utazipenda. Nitakufungulia supermarket kubwa ambayo na imani utaenjoy, utafurahi.
Maana mimi na makampuni Nina kila design ya vitu, Yaani
Niambie.
Ndio nakwambia hivyo.
Usije ukafikiri labda mimi ni mwanaume ambaye nakudanganya.
Sio kufanya kitu kinachoitwa kuoa.
Hapana. Yaani mimi sikudanganya.
Ndio maana nataka wewe ndio mke wangu wa kwanza kabisa.
Hapana, achana na hao wanaume ambao wanakudanganya. Mimi na mali. Wewe kwanza ona tu muonekano jinsi mimi nilivyo.
Yaani mtu mwenye hela kama mimi nastahili niwe na mke mbichi na mzuri mwenye hadhi kama wewe.
Yaani nakwambia hivi, hapa tu nilivyo sawa, kukuona yaani nimechukia sana. Kwa sababu gani?
Sasa mimi ni mtu nina pesa na kila kitu. Yeah, kama unavyoniona.
Kama wewe inabidi uwe smart kuni yake, yani unatembea, unatembea kwenye gari,
Kwa sasa nafikiri kwamba yani wewe kama nilivyosema kwamba yani wewe utaishi maisha mazuri na nini, utafurahi. Kwa hiyo wewe nikuombe sana ujitahidi tu unikubalie ombi langu. Nitahakikisha na kuoa na nitakufanyia mambo mazuri mengi sana kwenye hii dunia. Kitu kama hicho. Kwa sababu mimi sasa njia uliokuwa unaniulizia ndio hapa naenda hivi.
Ile njia Inapita hivi inaenda hivi. Yaani usijali, umeona?
Ngapi wewe? Leo unaniambia njia. Yaani I'm not understand.
Mimi sikuwa nakuelekeza njia.
Njia for what?
Unajua nikwambie kitu Mimi na imani ukipita huku ukaelekea huku, ukifika hapo kwa mama nani, mama Njuli Njuli, sawa, unakata tu hivi, wala usije ukafikiri eti
Bugika. Nyie sichanganya akili. Sikia.
Sasa mke wangu huyu nilikuwa namuelekeza tu njia.
Kaa kimya.
Namuelekeza njia ya kwenda.
Samani, samani, dada sikiza kwanza kwa haya. Binti wa mzima hata una haya.
Nilikuwa tunatoka huku.
Lakini mke wangu huyu alikuwa
Sikiza, kaa kimya.
Kwa njia. Tukakutana na Yaani maneno mnaongea.
Wewe. Thubutu, funga, funga, funga mdomo wako, sikia.
Njia inatoka wapi?
Wewe usichanganye akili. Tulia.
Na unaongea vitu vingine ambavyo
Wewe.
Naomba mnyamaze,
Ungeenda.
Yaani wewe unatembea na mume wangu, umesikia?
Sina akili.
Wakumbuka kudanganya.
Hapana mke wangu, hapana. Atembei na mimi, atembei na mimi.
Mdogo sana.
Huyu alikuwa
Yaani ni mdogo sana.
Mke wangu alikuwa ananiulizia tu njia.
Bugika na wewe. Na wewe bugika.
Mimi
Naomba unajitafakari kwanza. Unajiangalia kuanzia juu mpaka chini. Alafu ndo unaanza kusikiliza sawa.
Moja mbili, nikigeuza macho yangu.
Lakini sasa mke wangu huyu mimi nilikuwa namuelekeza tu njia. Nawe si uondoke bana, subiri nini?
Njia for what? Njia gani eh?
Bana, naomba ondoke.
Nenda bana.
Kutana na mwanaume.
Tu wenyewe nakwambia nakuelekeza njia, unakuja uniganda hapa. Toka bana, uwe vipi wewe?
Nenda bwana. Ah, mke wangu watu wengine hawana akili.
Mke wangu, yaani
Naomba
Mimi namuelezea njia, namwambia kwamba hii njia inaelekea hivi, lakini nataka
huyu alikuwa ananiulizia njia. Cha pili alikuwa anasema kwamba nimtolee ka uchafu kwenye
Ukikutana na mtu barabarani
Watu unadanganya watu.
Kuanzia
kweli. Ushinde kumuelekeza kwamba Niko
Watu unadanganya watu, unadanganya watu.
Unaelewa?
Mwangalie unalishwa wewe, mwangalie.
Hangaika bugika Bugika na kufundisha nini? Bado bugika unanifanyia yeye tena bugika bugika.
Lakini mke wangu, haya mambo mengine tunaweza kuongelea
Nilipokutoa bugika.
Sikiza wewe, usifanye akili.
nyumbani.
Kumbe mke wangu mimi nakupenda sana wewe. Na sitaki kuwa na mwanamke mwingine zaidi yako wewe. Mimi ni wewe tu na si mwanamke mwingine.
Mke wangu kumbuka.
Mimi nachoka sana kazini.
Mimi nimeshakusaliti, siwezi kukusaliti mke wangu.
Naomba utoe
Sio ukategemea kwamba yule
Ndio kazini.
Sasa mke wangu, kama sitakwambia nakupenda, sasa nitakwambia kitu kingine ambacho ni kizuri kwako.
Nimechoka. Nakuandikia wewe bora tu ufanye kama haya.
Basi kwanza mimi na wewe basi naomba utoe
Mke wangu.
Mimi najua nini?
Naomba tu tuongelee nyumbani basi.
Nipe changu.
Please, niko chini ya miguuni mwako.
Sasa mke wangu,
Sikuoni chini, sikuoni chini, sikuoni chini.
Kwani mangapi mke wangu?
Sitaki.
Sitaki bugika.
Nataka Nataka unipe kile kilicho changu.
Basi naomba unisamehe, sitarudia tena, naomba sitarudia tena
Ah, mke wangu, kumbuka hapa watu wanapita, angalia eh.
Moja, Sitaki watu angalie.
Kwenye umati wa watu mke wangu utaniaibisha. Unategemea mimi? Hapana mke wangu, unategemea mimi nitafanya nini mke wangu? Lakini unaweza kunipa
Nipe, nipe. Nipe
Umekasirika sasa mke wangu.
Lakini mke wangu, ungenisamehe tu tukaenda kuongea.
Naomba utoe bana, fanya haraka. Naomba bei.
Vua viatu.
Mke wangu.
Toka. Unataka bugika, fanya haraka. Nimetoka kazini nimechoka. Hapo bado unanivuruga bugika,
Mke wangu na shati kweli, umati wa watu ona.
Shati!
Swahili.
No, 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 no.
Yaani naomba suruali. Hujamaliza?
Nikwambia kuwa watu hawatufai bana. Ah, wewe uko unadanganya tu kwamba hapa hamna shida tu, hawa tuwatongoze tu.
Nimevurugwa kazini bado fanya haraka. Vua
Baadhi ya vitu mke wangu. Alikuwa anaulizia njia ya kwenda kule kanisani.
Eh, aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Lakini sasa mke wangu utakuwa unanionea mke wangu. Eh? Unanionea mke wangu.
Epi, Epi, twende. Twende.
Mke wangu, unaniachaje hivi? Naomba unisamehe.
Yaani kaa hivyo hivyo.
Bana,
Wakuone sasa uko watongoza wakuone. Hivyo hivyo kaa hapo. Njoo, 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 njoo. Nikuta hivi, nikuta hivi.
Lakini mke wangu ungenisamehe
Bugika.
Nipe hizo hela za kushoga, nipe hela za kushoga, nipe,
tu kweli mke wangu.
Bugika.
nipe.
Kuanzia leo, umeomba msamaha wangu nimekusamehe. Sasa naomba sikuone kule nyumbani kwangu.
Eh?
Nipe leni hizo.
Sihitaji nikuone.
Naomba unisamehe mke wangu basi. Hebu usifikie huko.
Toka toka.
Mimi bado nakupenda mke wangu, bado nakuhitaji.
Sihitaji. Huo ndo msamaha wangu Bugika.
Twende, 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 twende.
Umeona? Mimi nakupenda sana mke wangu.
Huo ndo msamaha wangu Bugika.
Wewe.
Ndo
Kweli
Koma.
msamaha wangu. Kama unahitaji wengine
mke hali hii mke wangu
Koma.
utanipata.
Nikome.
kweli.
Hebu twende.
Lakini mke wangu ungenisamehe mke wangu.
Mtajua, mtajua mjua aoneni. Hata mtahayo aone.
Happy mke wangu.
Ala.
Happy.
Aibu zenu hizo.
Happy.
Hivi bado unanifuata?
Naomba unisamehe basi Happy mke wangu.
Nikusamehe, nikusamehe.
Lakini sasa mke wangu utakuwa umekasirika. Sasa nikwambia rafiki yangu kwamba hao watu sasa haistahili kusimama nao hapo, kang'ang'aniza tu kwamba hapa hapa.
Hapana, wewe Bugika ndio uliosababisha.
Huku unanidanganya ni wewe bana.
Mimi sikupa hamna, hapana, hapana Bugika.
Ah.
Tambua ndio ulioniambia kwamba warembo hao hapo, nafikiri mimi nafanya nini?
Sasa ona sasa ilivyo hapo, ona sasa. Angalia kuja kumwagiwa maji.
Mzee baba.
Ah.
Vipi? Yakuba wewe unatamba una magari karibu.
Eh?
Yakuba vipi sasa? Eh? Hivi leo. Vipi Yakuba?
Yakuba, sharobaro wa kitaa, kipita hivi ni marashi ya Dubai wapi?
Mzee baba sharubaro umeisha.
Sasa liko wapi? Leo leo hata aibu hayaoni hayo.